Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 23 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya utapeli kwa njia ya mtandao. Mtazamaji, picha kwa hisani ya taarifa hii ni kwa hisani ya Miladi Ayo. Tupate taarifa kamili.
Kukamatwa kwa watu hao ni matokeo ya operesheni maalum inayofanywa na kanda hiyo kwa kushirikiana na timu maalum ya kuzuia na kupambana na uhalifu mtandaoni. Operesheni hiyo imefanyika kati ya Mei 18 hadi Juni 26. Ilifanyika pia katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro ambapo watuhumiwa wengine walikamatwa huko. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema waliokamatwa ni watuhumiwa waliokuwa wakijifanya wakuu wa shule, waganga wa kienyeji, ndugu wa waathirika, wahudumu wa makampuni ya simu au mawakala wa Freemason.
Wameweza kuwakamata watu hawa 25 ambao kimsingi wamekuwa wakijihusisha na makosa kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kutenda makosa haya. Baadhi yao wamekuwa wakijifanya ni wakuu wa shule, lakini wengine wamejifanya ni waganga wa kienyeji, wengine wamejifanya ni wahudumu wa makampuni ya simu, yani customer care, lakini wengine wamekuwa wakijifanya ni wahanga wa masuala mbalimbali, lakini miongoni mwao pia wamekuwa wakijifanya ni mawakala wa watu ambao wamekuwa wakijulikana kama Freemason.
Amesema watuhumiwa hao huwatumia watu jumbe mbalimbali kupitia namba tofauti tofauti za simu na kujifanya wanania kuwasaidia watu, badala yake huishia kuwaibia.
Mfano wa ujumbe ambao watuhumiwa hawa wamekuwa wakituma na kuwaibia watu ni kama: ndugu mzazi, mwanao shuleni amepatwa na matatizo na anaumwa sana, hivyo tuma pesa haraka ili nimpeleke hospitali. Wanajifanya ni walimu wakuu au walimu wa darasa, wanakutumia ujumbe wa namna hiyo, na wewe unakuwa na mtoto sehemu, kwa hiyo unaamini. Hiyo ni moja ya njia ambayo imekuwa ikitumika katika kufanya uhalifu wa namna hiyo. Lakini pia wengine wamekuwa wakifanya makosa kama hayo kwa kujifanya waganga wa kienyeji na kutafuta watu wenye matatizo. Kwa hiyo wanakutumia ujumbe na wewe ukiamini, basi wanakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kukuibia.
Miongoni mwa waliokamatwa ni Julius Simoni Mwabula mwenye miaka 20 ambaye ni mkazi wa Ifakara, Morogoro, sambamba na wenzie 22. Watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo wanavitumia kufanya uhalifu huo, ikiwemo kompyuta mpakato 2, kompyuta ya mezani 1, simu za aina tofauti 28, flash 2, modem ya mitandao yote na kadi za simu za mitandao mbalimbali zaidi ya 50. Katika operesheni hiyo wamekamatwa pia wanawake wawili kwa kosa la kufanya biashara ya ngono mtandaoni na kusambaza picha za utupu kwenye mitandao ya kijamii.
Naam, ni taarifa yake Mariam Matundu hiyo, na tunaendelea na taswira ya habari. Kamati ya amani mkoa wa Mwanza ambao inaundwa na viongozi wa dini mbalimbali imewataka viongozi wa dini kuwaelimisha waumini wao umuhimu wa kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Tuungane na Rabia Menisho kwa taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa leo Juni 28 mwaka huu 2022 kwenye mkutano uliowakutanisha viongozi wa dini mbalimbali, kamati ya amani mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wa kamati ya amani za wilaya zote zilizopo mkoani humo. Akizungumza kwenye mkutano huo, shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza, amesema wameamua kutoa elimu kwa viongozi wa dini kutokana na kwamba viongozi hao wana idadi kubwa ya waumini, hivyo wanaamini elimu hiyo itawafikia vizuri, wananchi watashiriki kikamilifu katika kukamilisha zoezi hilo. Aidha, amewataka viongozi wa dini kuendelea kusaidia katika suala zima la malezi ya kiroho ili kuweza kujenga jamii yenye kumcha Mungu. Kwa upande wake, Chazi Sekelwa, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza, amesema kuwa ni vizuri sana kuieleza jamii juu ya suala la sensa ili waweze kuelewa na kutambua umuhimu wa kuhesabiwa. Naye Halima Jarufu ambaye ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoani Mwanza amesema amepata elimu ambayo itamsaidia kuielimisha jamii umuhimu wa kuhesabiwa, huku akiwaasa wanawake kuachana na maneno ya mitaani ambayo yanasema sensa haina umuhimu. Awali akifungua mkutano huo, katibu tawala mkoa wa Mwanza Ngusa Samike amesema kila mwananchi anatakiwa kuhesabiwa ili kuweza kuisaidia serikali kupata takwimu sahihi zitakazosaidia kupanga mipango ya maendeleo kwa ufanisi. Rabiameni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.